Mitandao na hata wengine sio kwa mitandao, hata watu wanatoa tu kejeli, wanatoa matusi. Vile seneta amesema, wasema waende wakajizike, mambo ambayo pia sio mazuri. Lakini Mheshimiwa Rais, if truth must be said, ni kwamba chaguzi zetu katika taifa la Kenya, they are very divisive. Wakati Kivuitu aliaga dunia, yale matusi alipata ni yale yale ambayo marehemu Chebukati anapata. Ni nini hiki ambayo you are not getting right? Hata hapo ukiangalia watu wa Azimio hata hakuna, hata wakati tunamzika Chebukati hawakuja matanga. Hii uchaguzi mbona inatuingiza chuki sana? Mheshimiwa Chebukati akikuwa chairman, other than the personal sacrifice he made, kulikuwa na wakati nafika mahali wa Kenya wamengojea results, we are on tender hooks. Alafu mnaambia kwamba the secretariat and the commissioners are not working together. Watu wamengojea matokeo na mambo ya uchaguzi kuna tension ile ya mwaka. Hii ya 2022 watu wamengojea matokeo, unaona macommissioners wengine wanapeana press conference pande hii, wengine wako pande hii. And all it needs ni mtu kutoa spark na dunia inawaka moto. So even as we are putting in a new IEBC, Your Excellency, because you are the captain of this country, what lessons have we learned as a country? Or we are just going through the motions? Maana hata tumeona juzi tukichagua ile panel hii panel ya kuinterview commissioners ilikuwa bado iko na interest. Na mimi najua hata baada ya commissioners wapo kuwekwa, kila mtu atasema huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu, huyu na huyu. Na wanatarajia baada ya uchaguzi watu wakubali matokeo. Can't we as a country look for a better way? Mimi napeana maoni tu. Because mimi najua huyu chairman ambaye atakuja atatoka kwa IEBC baada ya miaka 6 akitusiwa, na kama God forbid akiaga dunia itakuwa ni matusi. Mimi naomba hivi kwamba ndugu yetu Chebukati asikumbukwe kwa sababu ile cheche za maneno kwa siasa. Kwa nini? That's public life. Tungependa tumkumbuke marehemu Chebukati kwa ile mambo mengine mazuri ambayo amefanya, ambayo ni mengi. Hata wale ambao wananyoosha mikono.